Guys, sema kuoshwa. Sema Wambo Ashley kuoshwa. Guys, wenye hamjapatana na hiyo video ameiachilia pale kwa YouTube, kimbieni muangalie pale YouTube cause amesema that ameamua kuja kupeana hii story cause watu wame request awape hii story in details vile kuli happen mpaka ikafikia mahali ameoshwa hivyo ameoshwa. Imagine 80K guys. It's not a joke na hii economy. So guys, nitawapea kidogo kidogo ya hiyo story maybe kwa wenye watapatana nayo, but nimewaambia that mwende kwa channel ya Wambo Ashley, ameachilia video pale and then mjione guys and just learn a lesson. Before mtu akuambie niko na hii duka nauza sijui manguo ama niko na hizi mafurniture shop zenye zinauza sijui viti sijui what, TV stand and all that. Before hata mtu akwambie tuma pesa kujia ama pia nyumba wenye mnanunua nunua nyumba, ati mtu akwambia that tuma pesa sijui nini nini nini, utume pesa na hujaenda kwa ground wewe mwenyewe kujionea, utaoshwa my friend, utaoshwa. So kama huja subscribe and you're still watching this video, make sure subscribe, like, comment and also share the video. Yeah, so guys, hivi ndo kulienda guys. Wambo ametuelezea that wanataka ku move out, wanataka like wanatafuta nyumba wa move out, wahame waende kwa nyumba ingine. So ako kwa zile harakati za kutafuta nyumba, ako kwa simu ana scroll ana scroll, then anakuja anapata na hii nyumba, sio nyumba tu, ni mansion, a four bedroom house. Anapata na nyumba pale and then anachukua namba anapiga yule mtu anamshoaje, hii nyumba ni watu wengi wanaitaka, like a lot of people are like wanataka tu hii nyumba and this tumuite la lady ama tumuite nani, this lady akamwambia that mwenye atalipa akiwa wa kwanza ndio ataweza kupata ile nyumba. Nyumba yenyewe ukiangalia kulingana na vile Kioko ameelezea that hiyo nyumba iko hapo around 70 80K per month, but imagine this con person alimwambia nyumba ni my husband alijenga na sasa my husband hayuko Kenya, so alikuwa anatafuta mtu mwenye anaweza mkalishia nyumba yake vizuri, akiangalia angalia pale, and in fact anataka mtu young. So ndio ujuao ni macon people wenye wako trained na ni kama tu walikuwa wanajua Wambo cause walijuaje ako young, walijuaje ako young. So mpaka furahia. So ni ile harakati yako like nitakuja kusurprise Kioko cause at first alipigia before hata atume hiyo pesa, alipigia Kioko. Kioko alikuwa kazi, alikuwa shoot, simu yake ilikuwa off. So vile alimpigia akamkosa, akajua anyways, wacha hii nyumba ikuje za surprise. Msichana wetu akaingizwa box. Pesa alikuwa ametumiwa sijui ya transport ya watoto ya shule, akatumia agent. Kumbe pesa ilikuwa iende kwa agent, ilikuwa iende kwa that lady. Hiyo 40 sasa imepotea hivyo. Na hapa anaharakishwa, anaambiwa that mwenye anatuma pesa wa kwanza ndo atapata ile nyumba, cause ni watu wengi wanataka ile nyumba. Na wewe ukijaribu kuangalia kukwambia 80K, 70K na 40K, at least unaona ni kama Mungu yani amekuonekania. So msichana wetu mbio mbio another 40K kwa that lady. So guys, hivyo ndo msichana wetu alioshwa, na hii ni funzo, tujifunze before hata mtu akwambia that nauza, niko na furniture shop, niko na sijui duka ya manguo, sijui niko nauza nyumba, like fanya research yako. Na kwanza wacheni niwaambie watu wangu, TikTok imejaa macon people, macon men, macon ladies, macon women wamejaa TikTok. Kwa unajua TikTok ndio ina hold ile namba mingi ya audience ama watu pale, like watu ni wengi pale TikTok, so that's why hata these con people wanatumianga that platform kulure people into hizo traps. And yani watu washa like wametrain, wanajua kuwa trap, wanajua kuwa attract. Mtu anakuja anakuambia that hey, unajua hiyo nyumba kuna watu na wao watu wenyewe like Hao wenyewe au makonpi au watu wanawakona ndo wanachukuanga tu hizo ma messages mnaonanga pale ati nataka hiyo nyumba, sijui nitalipa kesho. Wao wenyewe ndo wanatumia masoudo like kuachilia hizo comments pale ndo muone like hii nyumba inatakikana, hii nyumba iko na demand sana, watu wanaitaka sana. So ndo kitu ilifanya Wambo arush kwenda kutuma ile pesa, hata kuwa na mind ya wacha kwanza nifike nione nyumba, nijue hizi ofisi ziko wapi in case of anything. Ya alituma tu do. Imagine guys, iteke ina iko economy ikaenda hivyo hivyo. Ndo msichana wetu, celebrity wetu, our favorite girl alioshwa Mama Roms, eh? Na iteke si pesa kidogo. Mi kwangu iko naweza nilipia like rent miezi kadhaa. Wewe hey. So pia amesema tuende tushambulie hiyo TikTok account tukipata pale, na pia kuna watu wanatumia jina yake like con watu. Like umesikia Kioko akicomplain akisema that kuna mtu ashai mDM akimwambia that oh, bibi yangu amenicon sijui keki. Like Wambo, nataka mjue kitu moja, Wambo Ashley kuwa active kwa Facebook. Like wacheni tu niwaambie zile platforms Wambo uko active: IG, TikTok pale kidogo na YouTube. Facebook hakuangi active and that's why watu wametengeneza masoudo mingi kule wana convert. So kabla hata mtu akuje Facebook akuje kukuDM kukwambia oh, mimi ni Wambo, mimi nafanya, tafadhali. Kwani hamjui zile brands Wambo na work nazo? Like hakuna siku nishaisikia akinini na keki. Ah ah. Wambo keki hapana. Mostly furnitures, hizi za madiapers, nini zingine, manguo, like hizo maduka za manguo za watoto hizo, lakini mambo na keki mimi sijaisikia. Weka ulikoniwa, tafadhali tafuta mwenye alikukona umuulize Wambo ajeuza keki. That's why nawaambia mtu akikuja kwa Facebook kuja kudanganya, be very careful, be very very careful. Na hiyo kitu pia ameiongelelea hapo kwa hiyo video. So that's why nawaambia that mwende kwa ile video muwatch cause itawafunza a lot. Na mniambie pia kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Kitu ya kwanza, ungekimbia kulipa do cause unaambiwa nyumba inaenda. Ukimbia ulipe nyumba kitu hata hujaona. Enyewe mimi si Mkikuyu lakini nakwambia mimi nao pesa napenda. Utaniambia ni nitume pesa hata kabla sijaona kitu yenye natumia pesa. So wewe kwako ni aje? Ungeenda ama pia ungekimbia utume pesa juu nyumba ni cheap isiende, ama ungefanya nini? Uzie kitu ile kubwa yenye ilimmess. Ni vile sasa after amepigia bwanake akapata ni mteja, aliona like nitamsurprise. So hiyo surprise ndo ikaturn ikakuwa like kukoniwa. We guys, watu huku nje unang'ang'ana kutafuta pesa, lakini kuna mwenye anang'ang'ana vile ataichukua kwa mikono yako. So tukue careful, tukue very very careful. And next time I hope Wambo sasa amelearn. Next time imagine unakoniwa tu mara mbili the same same day na bado unotice 40K imeenda ya kwanza, badala kwanza hata fuatilie yenye imeenda, amerudi tena ametuma ingine. Enyewe ama watu pia walikuwa wametumia vitu gani? 'Cause unajua anashangaa vile hiyo akili ya kumwambia kwanza enda akaangalia nyumba haikumkujia. Hiyo ndo kitu yenye inanishangaza like, kwani pia watu pia wanatumianga kamuti kwa simu? 'Cause sielewi, sielewi. Mi kwanza siwezi tuma hata pesa imepita 2K kwa kitu yenye sijaona, siwezi mpaka nione, ni confirm, ni make sure yeah, hii ndio ile kitu nataka, nifuate the right channels ya huu ni agent, kama ni nyumba, in case of anything maofisi ziko na huku, ni kitu unaweza kuja ku nini, lakini hujui ofisi iko wapi, hujapatana na mtu hata hujui sura, umeongea kwa simu, ushatuma do. So hiyo ilienda hivyo, msichana wetu alioshwa hivyo. Sasa tumwambie pole pole, na tumwambie next time akuwe macho.
So that is it. Let's meet on our next video. Hivyo ndo nilikuwa nataka kuambia pia mwende watch that video kwa channel yake ndio you also learn. Yeah, at least ame create awareness. Because ni watu wetu wengi wanakoniwa wananyamazia. Yeye ameona hata nyamaza because the same same people, same same con people will keep on conning people. Na hiyo nyumba. So let's meet.